Karibu tena mtazamaji, najaribu tu kudurusu zile jumbe ambazo umetutumia hapa studioni, nitakuwa nikizisoma muda usio kwa mrefu, lakini kwa ile kauli ambayo tumemaliza nayo kwa wakili Alutalala, tukija kwako, amezungumzia NASA. Na tunapoona lile joto ambalo lipo kwa hivi sasa, ghadhabu ambazo wako nazo, Wakenya wamegawanyika. Kuna upande ambao haumtambui Rais Uhuru Kenyatta, kuna upande ambao kwa sasa wanasherehekea. Jukumu la Rais Uhuru Kenyatta kwa hivi sasa ni lipi? Lile la muhimu, kile ambacho anastahili kukifanya, kwa sababu iwapo upande mmoja haumtambui, viongozi wamesema hawakushiriki katika hiyo kesi, haiwahusu. Wao wanataka kutumia mbinu zao kuwafikia kile ambacho wanaona ni haki. Rais Uhuru Kenyatta jukumu lake ni lipi hata anaposubiri kuapishwa? Naam.
Kwanza kabisa tunastahili tutambue kitu kimoja ya kwamba yeye ni rais wa nchi. Na jinsi ilivyo saa hii ni ya kwamba nchi na kaunti 47. Kwa hivyo anastahili ahakikishe ya kwamba kwanza kabisa kuna amani katika maeneo yote nchini. Pili kabisa ahakikishe ya kwamba ameweza kueleza wananchi waweze kutangamana. Ya kwamba tumeweza kuona mahali kama Nairobi kuna sehemu ambazo kumezuka ghasia. Ni ya kwamba hilo ni jambo ambalo halistahili wakati huu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba kwanza kabisa ahakikishe kwamba Kenya kuna amani. Ya kwamba pia a reach out kwa wale wengine. Na yeye mwenyewe ndiye aliweza kuahidi ya kwamba tutakapomaliza na koti, ya kwamba akasema yuko tayari kuweza kuongea na kila mwananchi Kenya nzima. Kwa hivyo kile naona ni ya kwamba kile cha muhimu kwanza kabisa ni ya kwamba watu wajue ya kwamba katiba jinsi inavyosema ni ya kwamba hatuna fursa nyingine ya kuweza kurudi kotini. Kwa hivyo huu uamuzi ukuwa umetolewa, kitu ambacho kile kitu ambacho tunatarajia ni ya kwamba tangu siku 7 kutoka leo, ama ni
Jumanne wiki kesho.
Jumanne wiki ifuatayo, ni ya kwamba rais ataweza kuapishwa. Na kitakapoapishwa ni ya kwamba ni yeye atakuwa rais wa nchi na atakuwa kipindi cha pili. Kwa hivyo hata kama hapa hii wiki ni ya kwamba bado ako katika kile kipindi ambacho tunaita temporary incumbency, ni ya kwamba tunatarajia kwamba lazima atakuwa sasa na full powers ambazo ataweza kupewa akiweza kuapishwa. Kwa hivyo naona kitu cha maana ni ya kwamba aweze kuwapa wale wengine mkono, aweze kueleza, aweze kuwaita, waweze kuongea ili tuone ya kwamba nchi, kila mwananchi, hata kama kuna wale ambao bado hatamkubali kama rais, ni ya kwamba kuna amani na kwamba maisha bado inaendelea.
Na hilo anastahili kuanza leo au baada ya kuapishwa?
Natarajia kwamba ataweza kuweza kuongea, na sidhani kama bado ameweza kuaddress nchi. Na tunakumbuka wakati ule mwingine hivyo ndivyo alifanya, ni ya kwamba alipoona ya kwamba situation ni ya kwamba kile nitasemaje sasa, situation ita deteriorate Septemba 1, ni ya kwamba aliweza kuongea na akaweza kuongea kama rais na akaweza kuhakikishia Wakenya ya kwamba bado ni rais na ya kwamba kutakuwa na amani. Na ndivyo natarajia hadi leo wakati ule uchaguzi wake umeweza kusema ni ya kwamba aliweza kuchaguliwa jinsi ipasavyo, ni ya kwamba pia ataweza kuongea na wananchi, aweze kuwaeleza ni jinsi gani anavyowataka waendelee kama nchi.
Na tulitarajia kwamba atatoa hotuba hiyo mchana wa leo, lakini natarajiwa kwamba huenda akaitoa hapo kesho. Sisi bado tuko macho, tunategea wakati wowote watakapoanza kuhutubia taifa, tutaelekea katika ikulu ya Nairobi. Alutalala, naona unatabasamu kwa sababu nakumbuka alipopewa cheti wakati wa uchaguzi wa Agosti 8 ambao ulibatilishwa, alizungumza haya masuala ya kuleta watu pamoja, kuwatumikia, akasema yeye ni kiongozi wa kila mmoja, atahakikisha kwamba kila mmoja anafikiwa na matakwa yake kutekelezwa. Uchaguzi ulibatilishwa na hadi sasa tunaona kuna zile pingamizi dhidi yake. Je, atawafikia vipi? Kwa sababu yeye amesema kwamba ni muhimu kuwafikia na kuwaonyesha kwamba yeye ni kiongozi wa kila mmoja. Atakuamua vipi huu mkwamo ambao upo kwa sasa na kuwapa ule ushawishi kwamba hatabagua mtu yeyote, kwamba atawatumikia kama rais wa kila mmoja?
Binti Kananu, wajua amani haitafutwi. Amani huja tu. Amani huja palipo na haki. Kwa hivyo swali lako kwa kakangu mdogo ni kwamba afanyeje Rais Uhuru kuanzia hapa? Atakalofanya ni kwamba arudi alipoachia haki, katafute haki ya uchaguzi. Maana hao wenzetu wa NASA wanalia kwamba wamedhulumiwa katika namna na taratibu za uchaguzi. Na sisi wa Kenya wakati mwingine mimi hushangaa sana. Sisi wa Kenya tumekuwa kama ngiri.
Wajua ngiri mara nyingi huwa ni mwenye kusahau sana. Alipopatwa na shida bado hurudi pale pale. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi tunazungumzia rais afanye nini, lakini hatujiulizi tulifikaje hapa. Tulifika hapa kwa sababu ya janja janja za wanasiasa.
Naam.
Maraga washafanya kazi, wakasema fuateni sheria na katiba mfanye kura. Wanasiasa wakafika huko, Wajubilii wakakamata makomishona wanne, wanasa wakakamata wawili, sasa kawa ni mmoja mmoja katorokea ng'ambo. Ikawa sasa ni janja janja zao ndio zimetufikisha hapa. Afanyeje kuanzia leo? Arudi walikotoka pale, zile sheria za uchaguzi ambazo ndizo zimetuletea mtafaruku huu ziangaliwe, na iwapo wapinzani wake watasema kwamba, watakubaliana kwamba kweli hizi sheria ni zenye dhulma, wazirekebishe na waende kiwanjani katika mchezo ambao sheria ni sawia. Licha ya hayo, hatutokuwa na amani, kwa sababu nikwambie ukweli, hawa wana Jubilee na hawa wanasiasa wote ni wamoja. Leo hii mbona sehemu moja ya Jubilee wanacheza dance, wanakatika demdem? Kwa sababu wanajua kwamba mazuri yamewajia, kazi watapata, zabuni watapata na kadhalika. Mbona wananasa wanalia na wanaomboleza? Maana najua mabaya yawajia, maana mtu wao si aliye rais. Kwa hivyo wanasiasa ndio wametufikisha hapa. Afanyeje Rais Uhuru Kenyatta kuanzia hapa? Arudi pale pale ambao wanasiasa walituacha, kwamba sheria za uchaguzi zimekuwa ni zenye kufanyiwa hila, wakasukumiza wakafika kwenye uchaguzi tarehe 26 ambao umesusiwa, na sasa hivi wananasa waseme hatuambatani. Kwa hivyo mimi afanyeje? Awaite wenzake wananasa, waketi pamoja, waangalie mvua ilianza kutunyia wapi. La pili, awaombe wenzake katika mrengo wa Jubilee wawe ni wenye kuheshimu viongozi wenzao, wawe ni wapole kwa matusi na kujipiga kifua. Maana haina haja unakuta vijana wadogo, kwa mfano kakangu Murkomen, vijana wadogo katika siasa wamtukana Raila, wamkejeli. Huyu ni mtu ambaye ametutoa mbali katika ukombozi wa kitaifa, japo yuko pinzani na wengine hawampendi. Heshima yake lazima ufanye nini? Umpe. Na iwapo unamkosea Uhuru heshima, unakosea mamilioni ya wafuasi wake. Ukimkosea Raila heshima, wakosea mamilioni ya wafuasi wake. Na hili ndilo jambo unaona wafuasi wake wanakuwa ni wenye ghadhabu na wenye kuumizana. Kwa hivyo la pili atakalofanya, awe ni wenye kuambia wenzake katika mrengo wa Jubilee ni wenye siasa, wawe wenye heshima na wasio wenye matusi na kujipiga kifua. Ushindi uwepo, lakini katika njia ya unyenyekevu, ili sio ni kudonesha kidonda wale ambao wanaomboleza. Maoni yangu haya.
Ni ruhusu niweze kusema jambo moja. Ni ya kwamba Wakenya saa hizi tunastahili kukubaliana na ya kwamba kipindi cha uchaguzi kimeweza kuisha. Na ni ya kwamba katiba yenyewe inasema ya kwamba uamuzi unapotolewa na mahakama ya Supreme Court, jambo ambalo linabaki ni kuweza kuapishwa kwa rais ili tuweze kuendelea. Kwa hivyo tusianze kusema ya kwamba tutarudi pale ambapo ni katika kubadili sheria. Ni ya kwamba sheria za uchaguzi ziliweza kubadilishwa. Na ya kwamba mojawapo ya zile sera ambazo koti itakuwa ikiangazia ni kipengee cha 83 katika hii sheria mpya, katika mageuzi ya sheria ambayo inahusiana na ni jinsi gani uchaguzi unastahili kufanywa.
Lakini wakili, kabla haujasonga, nakumbuka kwamba alipokuwa akizungumza Rais Uhuru Kenyatta wakati ule mwingine, wakati alipokuwa akipewa cheti katika ukumbi wa Bomas, alisema yeye mwenyewe nafsi yake haikumruhusu kutia saini hayo marekebisho ya sheria kwa sababu aliona pingamizi ambazo zilikuwepo, aliona hisia ambazo zilikuwepo, lakini alichelewa kurudisha ule mswada katika bunge, ndiposa zikawa kwamba ni sheria. Yeye mwenyewe hana imani na hayo marekebisho ya sheria, yalipitishwa na upande wake peke yake, upande wa Jubilee.
Nashukuru umelipata hilo. Ajibu kakangu mdogo.
Ngoja nikueleze. Rais ni mwanasiasa na alielewa ya kwamba kama ataweza kutia sahihi yule mswada, ni ya kwamba kuna kipindi ambacho kitapita ambacho huo mswada utakuwa sheria, na haingesemekana ya kwamba ni yeye mwenyewe aliweza kutia.
Kwa hivyo kuna haja gani kuendelea na sheria ambazo wewe mwenyewe huziamini ama ambazo zinazua ule utofauti ambao tumeuona pia hata katika majengo ya bunge?
Sidhani yeye mwenyewe anasema, yeye alisema ya kwamba itazua tofauti, lakini yeye mwenyewe hakusema ya kwamba haamini sheria zile. Na ni ya kwamba tunasema ya kwamba
Hivyo wamaanisha ni mjanja eti?
Nitumie katika Kiingereza ni ya kwamba sheria yoyote ambayo inapitishwa kuna principle ya constitutionality, ya kwamba ukiweza kupitisha sheria yoyote ni ya kwamba una presume ni ya kwamba inalingana na katiba hadi koti yenyewe itakaposema ya kwamba hii sheria hailingani na katiba. Ndio maana nilikuwa nasema atueleze kuelewana ni ya kwamba hata tukiweza kubadilisha hizi sheria za uchaguzi ni ya kwamba uchaguzi wa rais ule mwingine ambao utakuwa nao utakuwa ni mwaka wa 2022. Tusiweze kudanganyana. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo hata tukibadilisha sheria jinsi yanavyosema ya kwamba NASA watataka wote waitwe tuweze kubadilisha sheria, ni ya kwamba tukubali, si vizuri Kenya kuwa kila wakati
Naam.
Binti Kananu.
Naam.
ni uchaguzi uchaguzi. Ngoja nimalize tu dakika moja.
Binti Kananu.
Ni ya kwamba itafika mahali ni vizuri kama nchi tuendelee na tuweze kutoka katika hiki kipindi cha uchaguzi.
Naam. Nataka tufunge.
Huyu bwana angalikuwa kipindi cha hapo zamani miaka 70 80, angelikuwa amefuzu sana kuwa kama marehemu Kariuki Chotara. Maana Kariuki Chotara hivyo hivyo ndio Kariuki Chotara alikuwa akibishana. Ukweli ni kwamba rais mwenyewe kasema kwamba hizo sheria sikuzitia sahihi kwa sababu niliona zina dhulma. Alisema mwenyewe rais na wengi tukamshangilia. Huyu bwana leo anasema hakunua hivyo. Hiyo unamaanisha rais mheshimiwa mtukufu alikuwa na ujanja mbele ya taifa.
Right?
Kwa hivyo sasa wakili ashawishi wafuasi wake wabadilishe hiyo sheria tena na italeta suluhu.
Hiyo sheria ni batili na ni haramu.
Suluhu itakuwa ni ipi?
Si hiyo peke yake.
Unajua ukweli ni ya kwamba tukibadilisha hizi sheria hakuna uchaguzi ambao tutaenda sasa.
Acha nikamalizie.
Ni ya kwamba haitakuwa na maana yote, ila tu tutakuwa tukitayarisha ya kwamba ule uchaguzi ambao unakuja wa 2022.
Haitakuwa na maana yoyote kwa
Ni kweli Binti Kananu kwamba sheria ni kwamba uchaguzi ushafanyika. Na nilisema hiyo ndio sheria. Lakini nimesema tatizo lililopo ni la kisiasa. Waelewa vizuri?
Naam.
Na hautopuzilia mbali tatizo la kisiasa ujifiche chini ya sheria. Kwa sababu hii sheria ina mwisho wake. Matatizo ya kisiasa yako na shughuli zake. Tulilonalo sasa tatizo kubwa ni la kisiasa, si la kisheria.
Naam.
Na hata tukijifanya pweza, tujipalilie makasi si wenyewe, ukweli ni kwamba lazima Rais Kenyatta awasikize wale wapinzani.
Naam.
Wa Kenya pia, ama si wa Kenya?
Naam. Haya, na tunatumai atafanya hivyo kwa sababu bunge limegawanyika, Wakenya wamegawanyika.
Lazima asikize. Ni wake.
Tunatarajia miswada na sheria zibuniwe katika bunge, kamati hazijabuniwa.
Naam.
Tunatarajia kwamba suluhu itapatikana hivi karibuni. Tulikuwa tumeuliza Wakenya, je, kwa maoni yako jukumu kuu la Rais Uhuru Kenyatta kwa sasa ni lipi na kwa nini? Asilimia 63 wanasema ni kuunganisha Wakenya, asilimia 18 kuimarisha uchumi, asilimia 19 wanasema ni kutimiza ahadi zake kwa taifa. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika kipindi cha hapo kesho, Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Shukrani sana wageni wetu na wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Ali Mwanzi yuko studioni kwa taarifa zaidi, usiende mbali.
Jukwaa la KTN inaletwa kwako na Uhuru Community Development Project, UCDP, Windows of Hope for Children in Kenya.